Namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji mpendwa popote pale ulipo. Siku nyingine, wasaa mwingine ambao tunakutana kwenye kipindi cha ushuhuda. Leo niko Morogoro na hapa Morogoro nimekuja kwa ajili ya ushuhuda. Kuna mtumishi wa Mungu huyu hapa ambaye namuona ana ushuhuda mkubwa sana ambao naamini ukiufuatilia katika siku ya leo utabarikiwa sana sana sana. Mimi ni Jacktan Msafiri, nikukaribisha tuweze kwenda wote mpaka tamati ya ushuhuda huu. Ni mrefu lakini naamini ukifuatilia mpaka mwisho yako mengi mengi ya kujifunza. Kwa hiyo nikualike sana ili tuweze kwenda wote hadi tamati ya ushuhuda huu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, habari ya uzima.
Nzuri, habari ya kwako?
Mungu mwaminifu.
Habari za Morogoro?
Mungu ni mwaminifu. Karibu sana Morogoro.
Mnatuzidi nini Morogoro hapa?
Morogoro kuna zaidi ya chochote zaidi ya ubwabwa tu.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Mimi nafurahi sana kuwa na wewe katika siku ya leo kwenye kipindi chetu cha ushuhuda.
Nafurahi pia.
Ndio, hebu jitambulishe jina na utuambie japo kwa ufupi kwanza ushuhuda wako unahusu nini kama kichwa cha habari tu hivi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na kabla tujaendelea nimshukuru Mungu hata kwa sekunde 30.
Karibu.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya muda na wakati kama huu. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana imependeza machoni pako. Tazama sasa hii Bwana, katika ushuhuda huu Bwana Yesu, wako wengi ambao wanautazama, wengine wanaosikiliza. Bwana Yesu, niliyapitia mengi, lakini Bwana umenishindia, na ninaamini hata wale ambao Bwana Yesu wanausikiliza, Baba, nao utawaganga moyo kupitia ushuhuda huu. Bwana Yesu, wanaoteseka kwenye ndoa, Baba ukawape amani. Hata wale Bwana Yesu wanaoteseka katika huduma, wanaoteseka katika changamoto za uchumi, Bwana Yesu, kupitia ushuhuda huu wakapate kuelimika na wakatambua ya kwamba wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu nakata connections za kuzimu ambazo zimejipanga kwa ajili ya kuzuilia watu wako hawa wasitazame ushuhuda huu na wasisikilize. Bwana Yesu, asante, maana ni mwaminifu. Tunajificha damuni mwako sisi pamoja na mtangazaji pamoja na wasikilizaji. Katika jina la Yesu tumeomba, tukiomba tuanze nawe Roho Mtakatifu na tumalize nawe Roho Mtakatifu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Watu tuseme amen.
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 Asante sana.
Mimi nashukuru sana kwa kibali hiki ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Niseme tena karibu sana Morogoro.
Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Mtume na Nabii Matajiri Peter Kiula. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Bwana ameniita. Sikujiita kwa sababu nilipitia changamoto nyingi sana katika maisha. Leo Bwana imempendeza Bwana kiukweli, katika ushuhuda huu imebeba mambo mengi sana, kwa sababu nimepitia changamoto za ndoa, nimepitia changamoto za maisha, utafutaji katika maisha, na pia katika wito wangu mpaka leo nimekaa hapa. Yawezekana nikisema yote ya yote, chanzo ilikuwa kitafutwa hiki ambacho leo hii ninacho. Kwa hiyo ushuhuda wangu una mambo mengi, utawajenga kwenye ndoa, utawajenga kwa wale wanaoteseka katika huduma ambazo zinalegalega, utawagusa wale ambao wanaoteseka kwenye uchumi, wanaositasita kupambana katika maisha. Ushuhuda wangu utawajenga sana. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Mimi sitaki umalize utamu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Msikilizaji na mtazamaji, umesikia kwa ujumla yako mengi sana ambayo yanapatikana kwenye ushuhuda wa mtumishi wa Mungu hapa. Kwa hiyo ni kuombe tuweze kwenda wote hadi pale ambapo itakuwa ni tamati ya ushuhuda huu.
Ndiyo.
Asante kwa kuchagua na tafadhali sana hebu kaa nasi mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi yanayohusiana na ushuhuda huu. Mimi nitakaa nyuma ya kamera hapo. Nitakaa nyuma ya kamera wakati mtumishi wa Mungu akiwa anaendelea, ili niwe naendelea kumuuliza maswali kwa niaba yako wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji. Kwa hiyo tutaenda wote mpaka pale tamati. Barikiwa sana.
Amina.
Karibu sana, sisi tuko tayari kwa ajili ya kusikia kuhusiana na ushuhuda wako.
Amina, amina. Kama nilivyojitambulisha hapo awali majina yangu, mimi nilizaliwa katika kijiji kimoja ambacho kipo Kilombero 1 Kile kijiji nimekisahau kwa sababu nilitoka nikiwa mdogo sana na sijarudi mpaka leo. Lakini makuzi yangu nimekulia kijiji kimoja kinaitwa Msowelo Kidodi, ni wilaya ya Kilosa. Ndiko nilikokulia kule. Nimeanza shule ya tangu awali pale, nimesoma toka darasa la kwanza mpaka darasa la saba, nimesomea shule ya msingi Msowelo Kidodi. Lakini nikirudi hapo nyuma, nilipokuwa darasa la 4, nilikuwa nikipenda sana mambo ya dini. Nilipokuwa darasa la 4 nikapata komunio ya kwanza, nilijiunga na utumishi wa padri. Wale waliopo Roman Katoliki wanafahamu hilo. Nilijiunga na Roman Katoliki toka darasa la 4. Wakati najiunga Roman Katoliki, binafsi nilikuwa napenda sana kupiga kile kinaitwa cheteso. Nilikuwa napenda sana kupiga cheteso. Lakini padri ambaye aliyekuwa anaongoza lile kanisa liko Iwemba Kidodi, kata ya ni wilaya ya Kilosa, Iwemba Kidodi, njia ya Kilombero. Yule padri alikuwa akinipenda sana. Na yule padri alikuwa akitamani masaa 24 kwenye ibada zote, ibada ya kwanza na ya pili, mimi ndo nishike joho lake. Kutokana na ile nidhamu ya utoto niliyokuwa nayo. Kwani hata nilipofika mpaka darasa la 7 sikubadilika, kwa hiyo bado alikuwa ananipenda. Wakati namaliza shule ya msingi, nimefanya mtihani nikijua kabisa kwamba siwezi kuendelea na shule. Lakini yule padre alinitia moyo, alikuja kwa wazazi wangu akawaambia nataka mwanenu afanye mtihani. Maana kwenye mitihani ya komunio ya kwanza na kipaimara nilikuwa wa kwanza. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sasa naongea ukweli. Shuleni sikuwa wa mwisho wala sikuwa wa kwanza, ila nilikuwa katikati. Nilijua hata nikifaulu sitaweza kwenda wapi? Shule. Padri akasema huyu mtoto nipo lazi kumsomesha kwa sababu kutokana na ufahamu wake na elimu yake na hekima yake anafaa kuwa padri. Basi baada ya mwezi wa 10 kufanya mwezi wa 9 kufanya mtihani wa darasa la 7, nikatoka. Babu yangu kwenye kuna kijiji kimoja kinaitwa Luembe, nikaenda kile kijiji. Kufika kule kwenye kile kijiji, wakati sasa narudi, nafika naenda sasa Jumamosi kuwakili kwenye jimbo, ili Jumapili yake nipangwe kama nitatumikia ibada ya kwanza au ya pili. Nafika naambiwa wenzako wameshafanya mtihani wa seminari na wameshaondoka kwenda wapi? Seminari, na wamefaulu wote. Mtihani ulikuwa wepesi, na maana hata wewe ungefanyaje? Ungeenda. Ndugu watazamaji, iliniuma sana kwa sababu shule nilikosa. Moyo wangu ulikuwa umewekeza at least nikasome, kwa sababu nimepata mfadhili, nitafika mbali, nitamtumikia Mungu kwa njia ya upadre, kwani nilikuwa nikipenda sana ile kazi. Kwa hiyo pale baada ya kutokufanya mtihani, yule padri kumbe alivyoondoka na wale wa seminari, alivyowapeleka jimbo, aliwaleta jimbo kuu la Morogoro. Alivyoleta jimbo kuu la Morogoro, yule padri alikuwa anaonekana ni padri anayelea vijana wengi sana wanafanikiwa kupata nini? Upadri. Akapewa uhasibu wa mkoa. Kwa hiyo hakufanikiwa tena kurudi wapi? Kule kijiji. Kwa hiyo ikaja kwangu ikawa ni maumivu. Wakati huo nipo darasa la 7, bado huo mwaka hujaisha nikiwa darasa la 7. Kiukweli wapendwa, iliniuma sana. Kwa sababu tamanio langu, nimekosa elimu, nimekosa hata kwenda upadri, nilijikatia tamaa. Kiufupi, labda nirudi nyuma kidogo, mimi ndo toka na niko mdogo nina mkono wa kufuga nguruwe. Kwa hiyo nilikuwa ni tuseme kama ni mchungaji wa nguruwe mimi. Kijiji chote mimi, hata leo unavyoona mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, mimi draft sijui, wala pool table sijui, wala hizi karata sijui. Kwa sababu maisha niliyoishi mimi ni ya nyumbani, maisha ya nyumbani. Muda wote mimi ni wajikoni wa kuosha vyombo, wajikoni wa kuosha vyombo. Ni mpaka vijana wenzangu walinitunga jina, alikuwa ananiita mtoto wa mama. Kwa hiyo maisha yale mimi nilikuwa naishi maisha ya unyonge sana, kiasi kwamba hata katika mtaa, ila wazazi walikuwa watoto wao wanawaambia, wazazi, watoto vijana wenzangu walikuwa wananiambia mimi ni mtoto wa mama. Lakini wazazi walikuwa wakipiga watoto wao wanasema, kwa nini huyu mtoto wa fulani? Kwa nini haui mtoto wa fulani? Kwa hiyo Wazazi walikuwa wanaona mimi nina hekima, lakini vijana wenzangu walikuwa wanaona mimi ni mtoto wa mama, kwa sababu japo napenda mpira lakini mpira wenyewe naenda kujiiba, kwa sababu muda wote nikakatie nguruwe majani. Kwa mimi nilikuwa ni mtu wa kuchunga nguruwe, hata nikitoka shuleni ni mtu wa kukatia majani nguruwe, wa kusomba maji na maji yenyewe kawa unatoka kilomita 2 unaita nyumbani na baskeli. Na kuna kimlima fulani kwenye kile kijiji, unatoa daraja la Iwemba unaleta huku Mswelo. Kuna kimlima fulani unabeba, unasombelea karibia madumu 10. Fikiria umri wa miaka 13, 14 au piga mahesabu miaka 11, lakini nabeba dumu 3. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, niliweka kitu moyoni. Niliporudi kanisani nikawa naomba, niko kule Romani wana dakika moja ya kujiombea maombi binafsi. Nilikuwa naitumia mtangazaji na ndugu watazamaji kama mashindano yale ya kuongea. Dakika moja maombi ninayotiririka, sijui hata alikuwa ananifundisha nani. Nipate kazi mjini nikatengeneze maisha yangu ili nije nilete heshima huku, siku moja waje waniheshimu. Mtumishi wa Mungu, Mungu si kiziwi. Mungu si kiziwi, Mungu akanisikia. Ikatokea kazi moja, mama mmoja ambaye yuko Dar es Salaam anatafuta kijana ambaye ana roho ya ucha Mungu ndani yake. Yule baba aliyopewa kazi ya udalali akiangalia katika kile kijiji chote, CV yangu mimi ndo iko vizuri, akanifuata. Mtumishi wa Mungu, ilikuwa majira ya saa 4, akaniambia kesho saa 5 tunaondoka. Mtumishi wa Mungu, niliona kama hiyo siku inachelewa. Nilirukaruka nikamwambia Mungu asante, Mungu asante.
Hapo ushahitimu 7.
Darasa la 7.
Okay.
Lakini ile kazi mtumishi wa Mungu akaniambia, akasemaje? Baadaye ikafika mahali jioni akasema yule mama amegaili. Yule mama amegaili, amepatwa na dharura. Mtumishi wa Mungu, nikasema sikio la kufa lisiki dawa. Nikasema kwa nini mimi kila siku, kwa nini mimi? Mara mjomba wangu wa upande wa mama akaja akaniambia, mjomba, nataka tuondoke wote twende Morogoro, ambapo nikuja Morogoro mjini sasa. Mtumishi wa Mungu, nilifurahi. Na mjomba alipokuja asubuhi, mchana, jioni tukafanyaje? Tukaondoka. Nikajua na mimi nikija mjini sasa maisha yanafanyaje? Yanabadilika. Mtumishi wa Mungu, nimefika Morogoro. Nilipofika hapo Morogoro ilikuwa mwaka 2010. Ilikuwa 2010, mtumishi wa Mungu. Nimefika hapa Morogoro 2010. Wiki moja mjomba wangu alikuwa na ofisi ya vifaa vya bomba pale Fire, hapo mjini Fire. Nyumbani tulikuwa ni Chamwino Magengeni ndio tulipokuwa tunakaa, lakini mtumishi wa Mungu nilikuwa tunakanyaga mguu Chamwino Magengeni mpaka Fire. Chakula cha mchana uje ule nyumbani Chamwino kwa mguu, alafu urudi dukani, jioni urudi tena nyumbani kwa mguu. Kuna jikuta kwenda mara ya kwanza, kurudi mara ya pili, unaenda unarudi, na ni parefu sana kwa wale wanaofahamu Chamwino Magengeni to Fire. Mtumishi wa Mungu, baada ya wiki moja, baada ya siku 7, mjomba akasemaje? Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi ya kula. Utakuwa unafanya kazi ya kula. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili sasa yani utakuwa unafanya kazi ya kula.
Yaani kazi ya kula akiwa na maana gani?
Ina maana nilikuwa namuomba ruksa mchana niende nikale, naambia unakuwa utakuwa unafanya kazi ya kula bado uingize biashara. Kwa hiyo hata kama akafika mahali akanipiga stop, hata kama ukiuza chochote, hata ukauza bei ya juu, hata kama utauza chochote, ole wako ule kazini. Kula wapi? Nyumbani. Tena sio mchana, jioni. Kwa hiyo ina maana ukija hakuna kurudi nyumbani mpaka jioni. Watumishi wa Mungu, nakumbuka ule huo ulikuwa sasa ni mwaka 2011, sasa ukavuka 2011. Nakumbuka ilipofika ulikuwa mwezi wa pili, kaanza kwa lazima ya Roman ya Rasimu. Mtumishi wa Mungu, sikuwa na, hapo tena sikuwa na Mungu kwa sababu ni si hata muda wa kanisani naambiwa niende kazini. Watumishi wa Mungu, nilipitishwa kwenye Kwaresima bila kutaka, kwa sababu nilikuwa nikitoka asubuhi nafika kule kuja kula jioni. Kwa hiyo nilijikuta nakula bila, nafunga bila kutarajia. Lakini mwisho wa siku, siku moja kuna Mwarabu mmoja alikuwa anakodisha baskeli. Ajali ikatokea pale mbele. Wakati natokea ajali pale mbele, akaja mtu mmoja akaniambia, bwana, mjomba wako jana nilikuwa naye pale, nilikuwa naye sehemu fulani. Da, tumefanya kazi yani tumechelewa sana, sema jamaa ametudhulumu hela. Na ukiangalia kweli mjomba amenihadisia amemdhulumu nini? Amedhulumiwa nini?
Hela. Lakini hakunitajia jina lake. Akasema basi naomba mdogo wangu kodi baskeli hapo tena tukachukue mzigo pale, nitakuachia buku 2 hapa alafu nani. Na ukiangalia 2000 mimi kwangu ni kubwa mno. Kwa sababu mimi maisha yangu niliyokulia, mtumishi wa Mungu, shilingi 50 nimepata shana shilingi 200 nimeshika. Mpaka darasa la 7 pesa ambayo ninayoshika mimi ni 200 mwisho. Fikiria ni maisha ya magumu kiasi gani. Mtumishi wa Mungu, kiukweli nilikuwa napitia wakati mgumu sana, nilikuwa natafakari. Baada ya kuchukua ile baskeli, tumefika maeneo ya Msamvu, akaniambia, naomba shuka hapa nichukue mpira pale, na kweli naiona ile mipira. Mtumishi wa Mungu alivyo, nikashuka pale na akili za utoto nikasimama nimsubirie. Alivyotoka pale kwenye baskeli, sijui alipoteleaje, sijamuona. Alafu fikiria mjomba ndo yani zaidi ya nyoka. Huyu jamaa ameniacha mataa kule kwenye baskeli, nafanyaje? Nakumbuka daraja la Msamvu kutoka taa za kwenda Mazimbu, mataa pale Tumbaku, mataa kwa mbele kuna daraja pale, nimekaa chini ya daraja nalia. Kwa mara ya kwanza ndo naisikia sauti ya Mungu katika maisha yangu nikiwa mdogo.
Umri gani hapo?
Nikiwa na miaka 15 sasa. Nikiwa na miaka 15. Watumishi wa Mungu, nasikia sauti inaniambia, mwanangu nyanyuka, usilie, niko pamoja na wewe. Sasa nikastuka, nasema hii ni nani? Ni mtu au? Ananiambia sasa sikiliza, nakupa minu. Nilibidi nitulie vile vile nilivyo. Ananiambia twende. Sielewi. Yaani nimechukuliwa hapo sielewi, yani sielewi A wala Z.
Ilikuwa sauti ilikuwa ya aina gani hiyo sauti?
Ni sauti ya upole. Ni sauti ya unyenyekevu ambayo haijaja kwa roho, ilikuja kwa damu na nyama. Lakini mazingira yaliyopo hapakuwa na mtu yoyote wala gari kupita siku hiyo. Akaniambia sikiliza, utakapofika pale nitatengeneza njia, utapata shilingi 100. Utakapofika pale chukua shilingi 100 mpelekee yule mangi anayekodisha zile baskeli. Mwambie nilichukua baskeli rangi, alinionyesha mpaka rangi. Ila ulikuwa haupo, nimeshairudisha, kwa shika hela yako. Mtumishi wa Mungu nilivyorudi pale, lakini sasa tambua ule uoga ule nilikuwa nao. Mungu akaniambia kweli ni cha ajabu nimefika pale, akaja mtu akataka soltepu za kufungia mabomba zile. Nikamwambia 600 wakati ni 500, akatoa kweli shilingi ngapi? Alafu sikujua hata mwenyewe niuze 600, lakini cha ajabu nitamka tu 600. Nikapata shilingi ngapi? 100. Nikamwambia bwana, nilichukua basikeli rangi hii ila ulikuwa umetoka, nishairudisha. Akasema basi sawa, nashukuru mdogo wangu. Da, wewe ndo maana nakupendaga, mwaminifu bwana. Wakati basikeli imeibiwa hapo, mtumishi wa Mungu huwezi amini, hawakujua kama basikeli imeibiwa mpaka kesho yake. Nashangaa maisha, sisikii skendo za basikeli kuibiwa. Ndio muujiza wa kwanza Mungu alivyoanza kujionekania kwangu. Na wakati huo mjomba wangu alikuwa ni mtu wa kunisemanga. Fikiria na shinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mjomba ananisemanga sana. Nalazwa kwenye kochi pale, naambiwa lione kwanza, unatema mate tu kwenye kochi langu, utalivua hilo. Mtumishi wa Mungu, nikitamani niongee na mama hata nimsaidie mama, simu sipewi. Kwa kweli nilipitia wakati mgumu mgumu sana. Sauti ya Mungu ikaanza kusema nami sasa. Akaniambia sikiliza, humo ndani ya abudi unaenda kujisaidia ndani vyoni. Kuna vyuma kibao huo unaviokota unajaza hapo kwenye ofisi yako. Nikawa naokota vyuma na vijaza. Akawa ananiambia kila siku huo unauza kilo 2 za vyuma. Nakumbuka kipindi kile kilo moja ilikuwa 300. Kwa hiyo kilo 2 nilikuwa nauza shilingi ngapi? 600. Chakula nakumbuka kuna bwashia alikuwa anauza chakula 500 tena kingi cha kutosha na juisi ya 100. Kwa nilikuwa Mungu alikuwa ananilisha mchana kwa njia hiyo. Mjomba alikuwa anajua ananikomoa, kumbe Mungu alikuwa ananilisha kwa njia hiyo. Ndipo sauti ya Mungu ikaanza kusema nami. Mtumishi wa Mungu, mwisho wa siku ikafika mwezi wa 6, nikakaa kama miezi 6. Ikafika mwezi wa 6 nikasema mimi nataka niende nyumbani. Wakanisafirisha kwenda nyumbani. Mtumishi wa Mungu, nakumbuka nilienda kule nyumbani na niliuza vyuma vyangu na shilingi 800. Nilipandishwa daladala, nilipandishwa gari ya kutoka Morogoro kwenda nyumbani Kilombero. Nakumbuka na shilingi ngapi? 800 mfukoni. Wadogo zangu nasema kaka katoka mjini atakuwa amekuja na zawadi. Lakini mtumishi wa Mungu, nilivyoenda na nguo zangu tena nirudi zimechakaa zaidi ya zile. Nywele hata saluni ile kunyoa hakuna.
Lakini nilikuwa ni msiri, sikuweza kumwambia babu wala bibi aliyonitokea. Nilikuwa na roho ya kuweka vitu ndani. Watumishi wa Mungu, kikweli mimi nikamshukuru Mungu. Nikakaa nyumbani huo mwezi wa 6, ilikuwa 2011. Mwaka unaofuata 2012 nikasema sasa ngoja nilime tu, nilime nyumbani. Mungu ni mwaminifu. Yule mama aliyotaka kunibeba mwaka jana akatafuta tena kijana wa kazi. Bahati tena ikaniangukia kwangu. Ndipo tarehe 31 2012 nikatoka sasa Kilombero tena nikaenda kufanya kazi Kibaha. Nilivyotoka pale naambiwa sasa kule kuna kazi ya kuku, ufugaji wa kuku. Watumishi wa Mungu, nimefika pale hakuna cha kuku wala bata wala hata ndege. Kazi ya pale ni kupiga deki, kuosha vyombo na mengineyo yanayomhusu houseboy. Lakini mimi kwa kuwa nilishaweka nadhiri, nilisema Mungu, ni chochote nitakachokutana nacho mjini, hiwe hata kazi zozote, hata kwenye mtaro nitalala, sitarudi nyumbani. Nilikubaliana na yote. Namshukuru Mungu, baada ya mwezi mmoja wakanipa mshahara ulikuwa shilingi 30,000. Mwezi wa pili wakaniongezea mshahara wakanipa 50,000, kwa sababu wakaona ni kijana ambaye nakava kazi bila kuambiwa, nafanya kazi bila kuambiwa. Wanaamka saa 1 wanakuta chai iko mezani, si kitu cha kawaida. Wakati walikuwa naishi na wasichana wa kazi hawakuwa wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nikawa na kibali, nikawa namwambia mama niekee pesa. Mwisho wa siku nikastuka, nikasema hapana mama, nipe mshahara wangu, nataka ninunue kitu fulani. Nikaanza kuweka mimi mwenyewe. Mtumishi wa Mungu, ilivyofika mwaka mmoja, nilikaa kama mwaka mmoja kwa sababu walikuwa na sio wachoyo wale watu kwa kweli. Walikuwa na uwezo wa kunipa shilingi 1000, 2000, basi utachukua hii ununu, utaweka simu vocha kwenye simu yangu ongea na mamako. Mwisho wa siku nikawa na shilingi 300,000 zikatimia. Nikamwambia mama nahitaji niende driving. Yule mama kwa sababu ameishi na vijana wengi mpaka watoto wake hakuwahi kuona kijana mwenye akili kama mimi. Akasema yani nje na kazi, mimi naweza nikaamka nikafanya kazi, wewe nenda chuo. Nikasoma VETA ya Kongowe pale, nikasoma. Nilivyomaliza yule mwalimu akawa amefungua chuo chake ya chuo fulani kinaitwa Agape Driving School kipo Kibaha kwa Matias. Akanambia acha huku twende kule tukamalizie kule. Nikasoma tena pale miezi mitatu kule, nikamalizia mwezi wa 4. Akawa amenikochi zaidi kuwa mkufunzi wa madereva. Basi nikatoka pale na certificate ya ukufunzi na certificate ya driving na nikapata leseni yangu. Sasa hapo ndipo sasa nikaanza kushuhudiwa habari za wokovu. Wakati nashuhudiwa habari za wokovu nilikuwa ni mgumu sana kuokoka. Yule mama alikuwa anasali huduma fulani inaitwa huduma ya Efata. Iko chini ya mtumishi fulani anaitwa Mwingila. Mimi nilikuwa ni mgumu sana. Sasa siku naangalia channel ya Trinity TV ambayo ipo chini ya Efata, naona mtu anashuhudia nimepona HIV, anaonyesha cheti amepona HIV. Na anaonyesha mpaka makopo ambayo alikuwa anatumia. Kile kitu mimi kilinifanya, ina maana Yesu anaponya HIV kupitia TV, ushuhuda wa mtu ambaye amepona ukimwi. Nilikubali mimi mwenyewe kufungasha miguu yangu kwenda kanisani, lakini sio kuokoka bado. Mkesha wa kwanza nikaenda kanisani, mtumishi wa Mungu.
Na lengo kubwa lilikuwa ni nini kama sio?
Nikwenda tu kuangalia, je, kweli ni wao watu wanaopona kwenye ukimwi? Ni kweli?
Na kipindi hicho ulikuwa umeacha kwani kwenda kanisani wewe?
Nilikuwa naenda Roman.
Ulikuwa unaendelea?
Jumapili Roman Katoliki. Ila nilikaa napenda niende mikesha. Nikasema huu mkesha kila siku ananiaga mimi nalinda nyuma, nikasema leo naenda. Nilivyoambia mkesha walifurahi tukaenda. Cha ajabu fika pale nikakuta ise kule kuna la. Mtumishi wa Mungu, nilikutana na Sebene ile siku sitaisahau. Walikuwa na msifu Mungu mpaka mimi mwenyewe cha ajabu. Yaani wakati wanaita wageni mimi walinisahau. Walichagua wageni waende mbele, mimi walinisahau kwa sababu leo hii Mroma ni Katoliki, nilikuwa mwenyeji mtumishi wa Mungu. Kumbuka roho alinichukia wasifa, nilikuwa cha ajabu maombi ya fire. Yaani mimi nakunja ngumi, sijui hata ile roho ilitoka wapi, nilikuwa napiga fire ndani ya siku moja. Wote wamepita sasa saa ya maombi ya moja moja, wanaombewa mapepo na sasa mimi naangalia anayeanguka pepo. Hey! Kumbe ni kweli, dada mmoja alikuja pale amebebwa, kanyanyuka papo papo. Watumishi wa Mungu na watazamaji, alivyofika kwangu yule mtumishi wa Mungu, nakumbuka ilikuwa ni huduma fulani kituo kidogo cha Efata ambacho kipo Mwenda Pole. Yule mtumishi ndio Zebedayo Sanga. Alivyofika akasema, Akataka kuweka mkono, akasema hapana, leteni chupa ya mafuta. Alivyotoa chupa ya mafuta, watumishi wa Mungu alinyanyua ile chupa ya mafuta ya mizeituni, ile chupa, robo ya ile chupa alimimina kichwani. Sasa anashangaa alimiminia, anasema Bwana ananiambia nikumiminie mafuta, wewe ni nabii wake, ni masihi wake, ni mtumishi wake. Wakati wako viongozi pale miaka na miaka hawajawahi kupakwa hayo mafuta. Sasa mimi najua labda ndo kawaida, sielewi maana ya utumishi kwa sababu niko Roman RC, sielewi mambo ya kutumishi. Najua mimi mtumishi lazima aende chuo, lazima asome seminari ndo awe nani? Padri. Ninachojua ni upadri na utumishi, ninachojua yote ni yale yale. Watumishi wa Mungu, nikatoka. Jumapili niko kule Roman Katoliki. Ijumaa, yani Ijumaa mimi ndo wa kwanza kuwahimiza tunaenda kucheza kanisani. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya kwa lokole kwenda kuenjoy, kuburudika. Na kule nilikuwa sisinzii. Mwisho wa siku mtumishi wa Mungu ile leo sasa ikaingia mpaka Jumapili nikawa napenda kwenda. Ninakumbuka niliabudu miezi mitatu. Wakati huo bado leseni yangu imetulia pembeni. Nasubiri hata siku kibarua kikifa nifanyaje? Najua nitakuwa huru sasa. Baada ya miezi mitatu mtumishi wa Mungu ikaingia sasa roho ndani yangu. Ile siku wakati nikiwa nimekaa, yani roho ilinikamata. Leo nataka uokoke. Lazima uokoke. Na usipookoka leo unakufa. Usipookoka leo unakufa. Mtumishi wa Mungu, kuanzia asubuhi nilikuwa napingana na ile sauti. Saa 11 jioni, watumishi wa Mungu na watazamaji, nilikubali. Ilibidi nikimbie mimi nikatafuta na mwenzangu, nikamtafuta na mwenzangu, tukaenda wote. Yaani mimi nimeambiwa nikaokoke na mimi nikabidi nihubirie kondoo siku hiyo hiyo na saa hiyo hiyo, tukaenda wote. Nikasema labda ni kijana mmoja alikuwa anaitwa nani jina lake sema nimesahau, ni muda sana.
Alikuwa ni nani huyo? Mlikuwa mnaishi naye pamoja?
Ye ipo Kibaha? Hapana. Ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi wote Kilombero, ila yeye na yeye alikuwa Kibaha. Ni kama ndugu kwa makazi tunapokaa kijiji. Nikamhubiria injili na yeye akakubali, tukaenda pale. Fika pale tukamkuta mtumishi. Sasa mtumishi anashangaa, na maana siku zote ukoje ukoga? Na mimi bado. Nikakubali. Akaniongoza sala ya toba. Nikaanza mafundisho ya Roho Mtakatifu. Nikabatizwa ubatizo wa maji. Lakini mimi kila ninapoombewa sipigwi pepo, sipigwi jini. Kila mtumishi anayekuja mgeni ni kumiminiwa mafuta tu, ni kumiminiwaga mafuta. Kila mtumishi anayekutana naye mgeni anaambiwa nimiminie mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta. Kikweli nimepakwa mafuta mpaka nimesahau nimepakwa mafuta mara ngapi. Kila mtumishi ananiambia wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Nikapakwa mafuta, nikabatizwa ubatizo wa maji, nikapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu na mtumishi wa Mungu Mwingila. Tukapewa certificate sasa ya utendaji na mtumishi wa Mungu Mwingila. Tukapewa sasa vibali vya kwenda kuhubiri. Sasa nikawa mtendakazi. Sasa hapo nikawa sasa nataka nikiweka mkono watu wanapona, watu wanaokoa. Lakini sasa bado nikawa najua kwamba mpaka ukafikia level ile labda kuna kwenda shule. Niko bado sijaelewa, japo nimesoma sana madarasa naelewa utumishi nini. Lakini nachojua mpaka ukafikia level kama kina Mwingila watumishi, labda mpaka unatakiwa uende shule. Watumishi wa Mungu, mimi sasa nikatoka hapo baada ya nikaanza kuhubiri sana mkoa wa Pwani. Tumehubiri sana na mtumishi mmoja anaitwa Seti Blandes. Yeye ni mtu wa Bukoba. Tumehubiri sana mkoa wa Pwani na tumeumaliza wote. Lakini tunahubiri injili, mtumishi wa Mungu, tumeingilia kazi ya wainjilisti. Tunahubiri, kumbe mimi sina karama ya uinjilisti. Mtumishi wa Mungu, tunaandika majina kwa siku, tulikuwa tuna uwezo wa kuhubiria watu 200 kwa siku hii moja. Fikiria mara 200 mara 5. Kwa hiyo ndani ya wiki tulikuwa tunaweza tukahubiria watu 1000. Cha ajabu hata mtu huyu haokoki. Anatoa ahadi, jamani tutakuja kanisani, tutakuja hii, tunachukua na namba za simu watumishi wa Mungu. Nafika kanisani hakuna leo kuokoka. Mwisho wa siku tukaja kumchukua, tukakusanya kichaa mmoja tulimtoa kwa mganga, tukakuta mganga anapiga nyanga pale, kijana anatukana, anambia we mama mtoe wewe mtoto. Tukambeba yule mtoto na mganga akatugombeza, lakini akasema we mganga utakufa ukitufuatilia. Tukamtoa kilazima kwa mganga, tukampeleka kanisani. Watumishi wa Mungu, nafika pale, hawa makatibu wa kanisa hawa, Mungu awasamehe sana, Mungu awarehemu. Makatibu wa kanisa, Mungu awarehemu. Na wako wengine ambao wananisikia kwa sababu mimi Bwana ameniita kuwa mtume na amenipa kalama kubwa ya kuinua vipawa, na kukatibu pia ni kipawa. Kwa hiyo ninawaonya pia muwe vizuri katika kazi zenu. Kwa sababu yule katibu niliyokutana naye pale, sitamtaja kwa jina, lakini yule katibu tunafikisha tule kichaa pale kanisani. Anambia kwa hiyo mmekosa wa kuhubiri.
Mnaleta kichaa kanisani. Alituongelea maneno makali watumishi wa Mungu. Cha ajabu ile mama ilibidi tumpe nauli sisi arudi tu kwa mganga wapendwa. Ni kitu ambacho kiliumia sana. Kwa wakati sisi tulimbeba tumlete tumfikishe kwa mtumishi, chumba cha mtumishi afanyie maombi. Na leo alitushuhudia hivi, lakini katibu alimwambia rudisheni. Toka siku ile mtumishi wa Mungu, watazamaji, ilikuwa ndo mwisho wa sisi kuhubiri. Nikasema kuanzia leo sitahubiri, bora nikaende zangu huko nikatafute kazi ya udereva. Wakati huo bado naishi na yule mama. Watumishi wa Mungu, nilipoacha tu hapo sasa kazi ya kwanza kubezi kwenye kanisa, lakini aliyetumika ni katibu wa kanisa. Alitukwaza sana. Yule mwenzangu akaamua aende kwenye kiwanda fulani cha kuku kipo Miembe Saba. Akaenda kujiunga na kiwanda, lakini naye akawa anapitia misukosuko, mara hizi mashine yamemunguza wapi, mara ile miloba anayobeba nani namchubua, ni vidonda kila siku. Lakini na mimi nikawa nimeenda nimekaa natafuta, nikapata kilikuu. Yule mama aliniruhusu nitafute kazi sasa. Nikamwambia sasa nataka nianze maisha yangu. Watumishi wa Mungu, nikipata kilikuu nafanya kazi mwezi mmoja na napokonywa gari. Nikipata kenta wiki moja ya pili ya tatu napokonywa gari. Nikisema nirudi sasa kanisani niombe Mungu, nafanyaje? Mungu ananiambia, ananionyesha peni, meza kubwa imekaa mbele yangu, daftari imekaa pembeni, Biblia imekaa pembeni. Sasa namuuliza Mungu, hii ni nini? Alafu na mimi nikiwa nimekaa kwenye kiti na meza mbele yangu, Mungu, hii ni nini? Ananiambia nataka unitumikie. Nikasema hii itakuwa ni ndoto ya mchana. Naacha. Nimefanya kazi nyingi sana. Nimeenda mpaka kwenye makampuni ya promotion. Afrovela nimefanya kazi. Bodylax nimefanya kazi, Bodyline. Yaani makampuni mengi ya promo hayo unayojua nimefanya kazi. Makampuni ya mafuta mengi nimefanya kazi. Kwenye viwanda nimefanya kazi, lakini nikiingia mtumishi wa Mungu mwezi mmoja sijawahi kudumu kwenye kazi miezi miwili.
Ya udereva ama
Yaani nilikuwa nimejichanganya kote. Udereva nilikuwa nikipata udereva nafanya. Nikipata huku nafanya, lakini sijawahi kukaa hata mwezi mmoja. Mwisho wa siku nikajiunga na kazi ya bodaboda. Watumishi wa Mungu, nikajiunga na kazi ya bodaboda. Siku ya kwanza napata bodaboda, yaani pikipiki ninayoipata kwa mara ya kwanza ni fekoni, kuwaka, yaani kiwaka mguu na ya kiki ile ya kiki. Sema sasa Mungu, nimepata kazi pikipiki yenye bovu. Wenzako unaona wanaendesha pikipiki nzuri, lakini kazi, yani pikipiki zinakuwaga nyingi, lakini nilivyoanza kutafuta kazi mimi pikipiki hakuna. Halafu hilo ndio la kufanyia kazi. Mtumishi wa Mungu, nimeanza kibarua. Nilikuwa nafanya kazi kijio fulani kinaitwa Picha ya Ndege pale Kibaha, Picha ya Ndege. Nilikuwa kuna kijio fulani nilikuwa najiita cha wazee, njia ya kuendea Sofu, ndio nilikuwa pale. Watumishi wa Mungu, kwa kweli naweza nikaingia asubuhi kijiweni, napiga kazi mpaka saa 3 na 10,000, nasema leo Mungu unaniona. Naenda kuweka mafuta 3,000, nabaki na shilingi 7,000 ya bosi. Najua 7,000 kipande kimefanyaje? Kimepatikana. Watumishi wa Mungu, inafika mpaka jioni. Yaani ndio abiria wamefanyaje? Wamekata. Na kuja kupata abiria da vichwa viwili au vitatu. Na hivyo vichwa vitatu ina maana vya jioni. Ina maana vichwa vitatu nafika nyumbani unapoishi tayari washakula, wamefanya. Ina maana buku la kula. Na baki na shilingi ngapi? 2,000. Asubuhi naamka tu mtumishi wa Mungu, nina shilingi 2,000 na yale mafuta yangu ya kuanzia kazi. Kwa ile cheni mpaka nikaje kuunga sijui mara upepo mdogo, ile 2,000 ifanyaje? Imeisha. Na asubuhi yani kwa ile ya jana nikiamka tu na janga, kwa hiyo nabaki sina hela. Naanza tena hivyo hivyo, nikipata pesa shilingi 13,000, 3,000 ya mafuta, 1,000 ya kula, 2,000 lazima nizibe pancha au lazima itokee shida yote, taa iungue au balbu iungue kila siku. Kwa hiyo nikafanya kazi miezi minne, sikuwahi kuweka hata shilingi 100 mbovu ndani. Mpaka kiatu nilichokuwa napigia kiki yani kimekatika kwa hapa. Kiatu kinalika maana kila siku kiki. Lakini hata ule uwezo wa kununua ndala 1,000 sina. Unapata tu hela ya kunywa chai, hela ya kumpelekea bosi. Sasa nikasema haya ni maisha gani kila siku namfanyia kazi bosi? Nilianza huo kazi ilikuwa mwaka 2017 sasa huo. Nilianza mwezi wa 12. Nikafika mwezi wa 4 siku ya Pasaka. Nikafanya kazi siku ile nilipatika nikapata shilingi ngapi? 20,000.
Watumishi wa Mungu, nikasema Mungu, siku ya leo kweli Yesu amefufuka. Wakati huo kanisani vaje nimeacha. Katibu alishanikwaza, alishanitoa kwenye network. Kwa sababu nilikuwa nimesimama sana kwenye maombi, tunaomba, tunafunga, nilikuwa na kikundi changu cha ushuhudiaji hospitali zote za Kibaha kwa Dr. Baki, tumeenda kuombea sana wagonjwa wa mifupa. Utumbi hospitali tumeingia sana, Mlandizi tumeingia sana, mpaka Mloganzila tumeingia sana. Lakini sasa katibu alinikatisha tamaa. 2017 ya mwezi wa 4 Pasaka, nikafanya kazi nikapata 20,000. Jioni kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Lama. Yeye ni mtu wa Tabora. Tulikuwa tunapendana sana. Alikuwa ananiita kama kaka na niheshimu. Jioni akaniambia, kaka, leo nataka tuue mbu. Nikamwambia sawa. Kuua mbu maana yake bodaboda, wale madereva ya bodaboda wanafahamu ni kukesha mpaka asubuhi, na maana kuua mbu. Kwa hiyo nikasema sawa. Watumishi wa Mungu, wakati ile kabla sijamwacha pale kijiweni nikamwambia, bwana nisindikize bwana, nasukuma tu nisindikize. Haya bwana. Ila nikamwambia naomba endesha pikipiki yangu, mimi niendeshe ya kwako. Akanisindikiza mpaka nyumbani kwa Matias, barabara ya zamani, njia panda kwenda sekondari ya Nyumbu, pale nilikuwa ndo naishi pale. Watumishi wa Mungu, amenifikisha nyumbani, nikamwambia basi sawa, shika pikipiki ya kwako, nikampa ya kwake na mimi nikabaki na ya kwangu. Akaniambia naomba asubuhi uwe wa kwanza kunipigia, niamshe ili tuwahi vichwa vya kesho. Basi unajua asubuhi kuna kuwaga na walevi wanaochelewa baa, tukawahi wale askari magereza kule. Nikasema sawa. Saa 11 naamka mimi, piga kiki piga kiki piga kiki, maana nikasema simpigi mpaka pikipiki iwake. Pikipiki imewaka, napiga simu, anapokea kaka yake alikuwa anaitwa Maulidi. Ananiambia Lama yuko hospitali ya Tumbi toka jana amezimia. Alafu simu yake kazima kabisa. Yeah. Ilibidi nitoke mimi pale tena, ilibidi sasa nichanganyikiwe. Nilikuwa nina singlet, nilitoka vile vile mpaka nimeingia hospitali ya Tumbi nikiwa na singlet na kipenzi kilikuwa kimeishia usawa huu. Ile naingia pale ndani usiku kucha amekaa nasubiri aamke. Ile nafika tu mimi nakaribia shuleni, nasema Lama, anastuka. Ananitaja jina langu, Matajiri. Sasa wanasema Lama kaamka, wanamuuliza jina la, yani swali la kwanza wanamuuliza huyu ni nani, anaambia huyu Matajiri. Wakasema hajapoteza ufahamu. Ndio nakuja kuuliza sasa, anasema ndio yeye anaelezea. Ananiambia wakati mimi ule natoka tu pale, akanieleza, unakumbuka kuna wale vijana walikuwa wamesimama pale kwenye nani? Nikamwambia ni vijana ambao walisimama toka sikukuu ya Pasaka, walisimama sehemu fulani muda mrefu sana, tukajua ni vijana ambao wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. Ananiambia kuna mmoja wapo yule mdogo dogo aliniambia nimpeleke Sofu. Na Sofu kuna asili fulani kama ya msitu. Alipofika kule akamwambia wewe nisimama hapo hapo nishushe. Alivyoshuka nasema alivunja mkono wa klachi. Alivyovunja mkono wa klachi akavunja pap. Anasema alimtoboa hapa. Kwa ile alivyoitoboa iliingia yote, afu akaichomoa akataka amrudishie tena. Anasema mimi nilimswahi kumsukuma. Pikipiki ilikuwa bado haijazima, sema alikuwa ameweka silencer ili achukue nini? Hela. Anasema alipata ujasiri wa kuingiza gia vile vile, aligeuza pale vile vile. Anakuja kuangukia nyumbani kwa kaka yake ambaye ni picha ndege pale. Anafika tu nyumbani, wanashangaa mtu pikipiki inaanguka na mtu anaanguka pikipiki, damu zinavuja kama nini. Na njia nzima alikuwa anapita damu zinavuja. Pikipiki imeoga damu. Anasema pale ndo mimi nilikumbukumbu zangu ziliishia pale. Kwa hiyo mimi jana wale vijana, ina maana kwamba walikuwa wanakaa wakati huo na mimi tayari nishapata pikipiki nzuri sasa. Bosi wake na bosi wangu, pikipiki yake na pikipiki yangu, bosi huyu mmoja. Alafu pikipiki zote zimenunuliwa siku hii. Kwa ina maana kumbe pale tulikuwa tunatargetiwa mimi na yeye. Kwa ile kijana mwingine mkubwa mkubwa naona alikuwa anamsubiri mimi. Yule mdogo dogo alikuwa anamsubiri yeye. Kwa hiyo mimi Mungu aliniambia nikalale mapema. Watumishi wa Mungu, mimi toka siku ile niliacha kazi ya bodaboda. Nikasema Mungu, kumbe Mungu unanipenda hivi. Niliacha kazi ya bodaboda. Nikarudi kanisani. Wakati nimeshapigika, yani nguo zote nilizovaa zimeshachakaa, sina hela. Nimefanya kazi bodaboda miezi 4, alafu ninapoishi bado manyanyaso yanaendelea. Kuna muda nafika mahali, watumishi wa Mungu, nikiingia chumbani, napolala nikitoka, yule mama anaingia. Anaingia kule ndani, anaenda kutandika kitanda changu mimi. Wakati kitanda cha watoto wake wa kike na wajukuu zake akijatandikwa, sababu ni kitanda chumba ambacho unaweza kaingia. Ukiingia kule akijatandikwa, anasema Kwa hiyo kitanda hakutandikia nani? Kwa hiyo mimi nimekuwa mke wako. Alafu kwa nini ufanye usafi usije ukaniharibia nyumba yangu? Kwa hiyo nasemwa maneno mengi mengine hayafai. Nasemwa sana. Anaamka yule mama alikuwa halali saa 12 anaamka. Yaani akifagia uwanja akimaliza siku hiyo utapata shida. Nakwambia kwa hiyo mimi mtu mzima nifagie uwanja. Wewe vijana unalala mpaka saa 1. Kama umechoka rudi kwenu. Kwa hiyo alikuwa anatumia udhaifu wangu mimi wa kukosa kazi. Kwa hiyo alikuwa ananisema vile kwa sababu mimi nilishamwambia mama mimi sitamani kurudi wapi? Nyumbani. Kwa kweli nilipitia masemango sana. Kwa sababu niliweka nadhiri kwenye moyo wangu, sitarudi nyumbani mpaka nifanikiwe. Watumishi wa Mungu, nikafika mahali nikapata kazi, nikasema ngoja niende nikaangalie kazi kwenye, nilikuwa na smartphone nzuri tu. Nikasema ngoja nikapate kazi ya kusajili line. Nimeingia pale Njiweni Kibaha pale. Nafika siku ya kwanza sina barua ya serikali za mtaa nini, akaniambia kama kazi sawa, unaweza hivi na hivi na hivi, nisaidie. Akanielekeza pale pale, nikafanya pale pale, akasema basi umeanza kazi. Kwa hiyo nijikuta nimeingia siku hiyo nikafanya kazi siku hiyo. Na mara nyingi nilipokuwa nafanya kazi sehemu nyingi sikuwahi kuendaga na barua ya serikali za mtaa nini. Nina kibali, nikiingia mahali naingia. Kwa hiyo ninafanya kazi, nikisema naenda kufanya kazi sehemu, ninajiandaa kwa ajili ya kazi. Na kweli siku hiyo nikapata kazi. Nikafanya kazi pale watumishi wa Mungu mwezi mmoja, nimefanya kazi mwezi mmoja, tena nimeingia tu nikapata kibali cha wale IT wa kuwa na sajili laini mikoani tu, na kuna kwenye kile kikosi cha kuna kuwa na gari special kwa ajili ya wanasajili sehemu fulani, mkoa fulani. Kwa nami nikawa pale. Nikafanya kazi mwezi mmoja watumishi wa Mungu. Nimepata mshahara wangu wa kwanza kule unaishi kwa kamisheni. Nikafanya vizuri sana. Nikapata mshahara wangu wa kwanza. Mtumishi wa Mungu, nakumbuka mwaka ule ilipigwa nani ya mitandao TCRA walipiga faini katika wale ambao walikuwa wanasajili line fake na hisi na kwa nani ipo. Kwa hiyo pigwa faini kubwa sana. Kwa hiyo katika mtandao ulivyopigwa faini kubwa tulipunguzwa. Katika waliopunguzwa na mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo nimefanya kazi mwezi mmoja sina kazi. Kwa kweli nikasema sasa mimi ni mtu mwenye nuksi wa namna gani? Nikirudi kufunga na kuomba naambiwa nataka unitumikie. Mungu nionyeshe kazi, naonyeshwa peni, mezani, daftari, kalamu, Bible. Meza vipo juu ya meza na mimi nimekaa. Ofisi nzuri. Sasa Biblia inafuata nini? Mimi naomba kazi ya udereva. Watumishi wa Mungu, nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Mwisho wa siku kuna rafiki yangu mmoja akanipigia simu akanambia, bwana matajiri, naam, kuna mahali nataka twende rafiki yangu. Yaani huko mahali tukifika, yaani ukirudi huku ndugu yangu wanakusahau. Kuna dili fulani, yani ni zaidi ya mgodi. Mimi nikajua dili kweli. Kaniambia jiandae tukutane posta. Watumishi wa Mungu akaniambia sasa, akanielekeza bwana sikiliza. Mwisho wa siku akafunguka. Mimi nataka tujiunge Freemason. Kaambia ndugu yangu we, Freemason tena? Kaambia wewe maisha unaoishi wewe maisha gani? Mimi mwenyewe pikipiki niko nayo, sina hela, sina maisha. Watumishi wa Mungu, kwa sababu nilikuwa napitia changamoto, alafu akili yangu nilikuwa na yani nilishavurugwa. Nilikuwa sitaki kumtumikia Mungu sababu nilikuwa nasema mimi, yani mimi leo hii nianze kuwa mtumishi, yani nianze kusimama, kwa sababu nilikuwa naona huduma nyingi zinavyoanza, wanapata shida sana mwanzo, wanapitia shida. Nikasema mimi leo nikaishi kwa kusubiria sadaka? Hapana. Kwa kweli watumishi wa Mungu, nilikubali. Kwa mara ya kwanza tukaenda posta. Tulipofika pale posta tukapata namba ya mtu mmoja akatuelekeza, akasema sasa kule huwezi kufika bila pesa, kule tunajiunga na pesa. Watumishi wa Mungu, tukarudi. Mwenzangu alipangiwa tarehe yake ya kwenda na mimi tarehe yangu. Mimi nikaambia shilingi 36,696. Kwa hiyo
Hayo maelekezo yani mkapewa na nani?
tukapewa pale pale na huyo ni tuseme ni agent mwenyewe, anaitwa agent, sijui agent nani, na muhifadhi kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ni jina, ni yule wakala, tuseme msajili posta.
Posta ina maana mlielekezwa hadi na sehemu ya kujiungia.
Tulielekezwa mpaka na sehemu. Kwa tulifikia hotelini.
Na huyo rafiki yako, yeye alikuwa amewahi kujiunga huko ama?
Hapana, na yeye alielekezwa na mtu. Kwa alipewa namba. Tulipofika pale tukaonana naye.
Watumishi wa Mungu, siku ambayo mimi nimepangiwa, nikatoka pale na shilingi 36 na shilingi 700 pale, na maana shilingi kasoro shilingi 10 tu pale. Ina maana hata ikizidi sio mbaya. Ila wao hawataki izidi, bora ipungue. Kwa hiyo nikaenda na shilingi 600, 36,650 ndio nienda nayo pale. Nikabeba na shilingi 5,000 ya ziada. Watumishi wa Mungu, nikafika pale. Nikapanda gari sasa, siku hiyo nimebeba begi. Wananiambia inabidi ubebe begi kwa sababu ukifika pale siku ya kwanza tu unapewa kiasi kidogo cha kutumia, kama milioni 10 hivi utapewa za kuanzia za kujiandaa kununulia mavazi ya kuapishwa nini. Kwa hiyo utapewa hizo. Nikasema milioni 10 kwa hela tu ya mavazi. Nikasema Mungu, maisha si ndio haya.